TV, furaha kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya sekta ya uchumi wa buluu ili kuhakikisha wananchi wananufaika na kukuza kipato chao. Akizungumza na wavuvi, wakulima wa mwani na wananchi katika bandari ya Mkoani, alipolitembelea soko jipya la Mkoani linaloendelea kujengwa, diko na kukabidhi vifaa kwa wakulima wa mwani na boti kwa wananchi wa Makoongwe, hafla iliyofanyika Mkoani mkoa wa Kaskazini Pemba. Rais Dr. Mwinyi amesema sekta ya uvuvi na kilimo cha mwani ni sekta muhimu katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu.
Ndugu wananchi, leo pia tunashuhudia makabidhiano ya boti mpya kwa wananchi wa kisiwa cha Makoongwe, hatua itakayoboresha huduma za usafiri na usafirishaji katika kisiwa hicho. Aidha, kina mama wa kijiji cha Mkia wa Ng'ombe watapatiwa boti ili kuendeleza shughuli zao za ukulima wa mwani kwa ufanisi zaidi. Hatua zote hizi ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuwainua wananchi kiuchumi, hasa wanawake na vijana kupitia sera ya uchumi wa buluu. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi na watendaji wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kusimamia utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanazidi kunufaika na rasilimali mbalimbali zinazotokana na bahari iliyoizunguka nchi yetu. Serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 8 imeendelea kutoa vipaumbele katika sekta hizi kwa kuwapatia wajasiriamali vifaa vya kisasa, kuwajengea uwezo kupitia elimu na mafunzo na kuimarisha upatikanaji wa masoko ya uhakika. Matokeo ya jitihada hizi yameonekana wazi kwa kuongezeka kwa uzalishaji wa mwani na kiwango cha uvuaji wa samaki. Serikali pia itaendelea na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ndani ya sekta uvuvi na mwani ili kuhakikisha wananchi wanafaidika kwa kukuza vipato vyao na kuchangia katika pato la taifa. Miongoni mwa mafanikio haya ni ujenzi wa diko na soko la kisasa la Mkoani pamoja na kiwanda cha kusarifu mwani cha pale cha Manangwe. Aidha, hatua ya kuanza ujenzi wa bandari ya kisasa ya uvuvi kule Shumba zimeshakamilika. Katika hatua zinazofuata, serikali imejipanga kujenga masoko, bandari na madiko ya kisasa zaidi, ikiwemo soko na diko la samaki Kiwani na kiwanda cha kusarifu mwani Chokocho ili kuongeza tija na thamani ya mazao ya bahari.
Soko hili linakwenda kutoa huduma bora na za kisasa ndani ya mji wetu wa Mkoani, lakini ndani ya mkoa wetu wa Kusini Pemba. Mheshimiwa Rais, wakati wa ukaguzi nilimsikia mjenzi na baadaye tukaenda kuona kwamba soko hili kuna lifti ndani yake. Mimi mheshimiwa, nimetembea masoko mengi sana, na kwa hii miradi ya Zanzibar sidhani kama kuna mradi sijawahi kutembelea. Nadhani hili itakuwa ndio soko la kwanza lenye lifti. Dr. Mwinyi wewe! Hivi ndio vitu vya Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi hapendi kufanya vitu vidogo vidogo. Dr. Mwinyi ni mtu wa kufanya vitu vikubwa na vizuri. Mkoa.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu, Captain Hamad Bakar Hamad akasema.
Mheshimiwa, kutokana na uwezeshaji huo mpaka kufika 2024 tumeona kwamba uvuvi umeongezeka, fish catch imeongezeka kwa asilimia 100 na asilimia 110, ambayo hili ni ongezeko kubwa sana na limetokana na vile vifaa ambavyo tumewapatia. Lakini mara nyingi tukizungumza uvuvi kuna kitu huwa hakitajwi ambacho ni muhimu zaidi kuliko hichi. Value ya wale samaki ambao zile ndio pesa zinaingia mfukoni kwa wavuvi imeongezeka kwa asilimia 201. Kwa hiyo tunaona kwamba Samaki wanakuwa ghali, lakini ni kwamba zile pesa pia zinaenda kwenye mifuko ya wavuvi. Kwa hiyo ina maana wavuvi pia wamefaidika sana.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.